Ni nderemo na vifijo kutoka kwa wananchi wa mtaa wa Maleusi, mamlaka ya mji mdogo wa Iwawa, wilaya Makete, mkoa wa Njombe. Jengo unaloliona hapo ndilo limeamsha hisia za wananchi hawa kiasi cha kupelekea kuwa na furaha isiyo na kifani. Makubaliano kati ya kijiji na mzawa wa kijiji hicho Nafles Mbilinyi aliomba apewe eneo kwa ajili ya uwekezaji kwa makubaliano ya kujenga nyumba moja ya kubeba familia mbili kwa ajili ya watumishi wa zahanati, jambo ambalo wamelitekeleza kama alivyosema afisa mtendaji.
Baada ya makubaliano hayo, alikuja kuona eneo analoomba na akaridhika. Makubaliano baada ya kuridhika eneo hilo lenye ukubwa wa hekta 10 ambalo lilikuwa ni shamba la miti ya kijiji, mkutano ulisema tunakupa eneo hilo kwa kubadilishana, na kwamba atapewa eneo na sisi atujengee nyumba ya familia mbili. Akaridhika na kaanza ujenzi mwezi Februari, mwezi Machi 2024 hadi kufikia Julai anakabidhi ile jengo.
Mdau huyo wa maendeleo Nafles Mbilinyi ameweka wazi gharama za ujenzi wa nyumba hiyo ambazo amezitumia mpaka kukamilika kwake.
Jumla ya shughuli hii yote, hili jengo limegharimu milioni 160,197,850. Ndio gharama ya jengo hili hapa ambalo mnaliona. Na hili jengo kwa mfano, kama ingekuwa ni mtu ambaye anajenga ili aweze kupata faida, hilo jengo hapo lilikuwa lina gharimu ni milioni 200.
Lakini ipi kauli yake kwa watumishi na wananchi kwa ujumla kuhusu matumizi ya nyumba hiyo?
Jengo mmeliona ni jengo zuri, inatakiwa mlitunze. Mlitunze vipi? Walitunze watakaokaa mle ndani, walitunze hata nyinyi wengine ambaye mtakuwa mnazunguka nje, mlitunze hili jengo liendelee kuwepo hadi miaka 100, kwa sababu kiwango ambacho limejengwa ni kiwango ambacho ni imara. Madaktari, msipige misumari mle ndani. Kuna namna mpya ambayo unaweza ukabandika kitu chako na kikafanya kazi. Kwenye madirisha mle kama ni mapazia, mnachonga inavyotakiwa sehemu ambazo zinatakiwa, sio upige misumari. Na waombeni sana.
Hali hiyo ikaibua shangwe kwa wananchi ambao waliamua kuwabeba juu juu wazazi wa mdau huyo kwa malezi mazuri ambayo yanaleta matunda kwa jamii nzima. Francis Chaula ni diwani wa kata ya Iwawa, amesema ni furaha kwao kupata watu wanaokumbuka kuleta maendeleo nyumbani walikozaliwa.
Sasa huyu kijana wetu amekubaliana na serikali ya kijiji kuja kufanya kazi kubwa na nzuri ndani ya kijiji chetu ya kuhakikisha anatujengea hili jengo vizuri. Leo sisi ni mashuhuda tutakaoenda kusema kwamba kwa kweli sisi tuna kila sababu ya kujivunia kwa vijana wetu waliozaliwa hapa Maleusi kwa kazi kubwa wanayoifanya, kwa sababu wanashirikiana na sisi kutuletea maendeleo.
Kitendo cha kuwepo jengo zuri hivi ni amani kwa ajili ya waganga wetu watakaokuwa hapa. Mganga atalala kwa amani, tunajua sasa na nyie mtahudumiwa kwa amani. Maanake stress huyu mganga atakuwa hana, amelala pazuri. Alale pazuri pale, kama pale ashindwe kuchoma sindano vizuri itakuwa si haiwezekani, si ndio? Yaani uzuri ule wa pale ndio huduma itakayotolewa kule, maana pamenoga na huduma kule zifanye nini? Zinoge. Nafikiri ndio lengo na nia ya mdau wetu.
Mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Makete katika hafla hiyo ni Robert Nko, ambaye ni afisa mtendaji wa kata ya Iwawa. Amesisitiza kuhusu utunzaji wa mradi huo ili uweze kudumu.
Kwa hiyo nitaendelea kuisimamia, na kama atakayeishi pale atashindwa kuitunza, sisi tuna mamlaka ya kumuondoa ili tumlete mtumishi mwingine wa afya ambaye anaweza kuitunza ile nyumba, kwa sababu kuna mtu anaweza akaamua tuanze kuichezea. Kwa hiyo lazima tulinde na tuheshimu rasilimali ile iliyowekwa pale, na anatakiwa ajue atakayeishi pale kwamba kuna watumishi wengine wengi, narudia tena, ambao hawana nyumba. Hawana nyumba. Changamoto ya nyumba kwa watumishi ni kubwa sana. Sio kila sehemu kuna nyumba ya kuishi watumishi. Kwa hiyo kama yupo ambaye anaenda pale kwenye huu mkutano Ajue kwamba tunamsihi na kumwelekeza aitunze ile nyumba vizuri na asifanye tofauti na vile mdau wetu na ndugu yetu alivyosema. Misumari kugonga kwenye nyumba kwanza imepitwa na wakati, lakini mapazia na namna ya kuweka yeye anajua, na ukishakuwa mtaalamu unaelewa.
Hii ni Green FM TV na mimi ni Happy Kimweri.